Ni undugu katika ubinadamu, tumetokana na Adam na kila mmoja akawa na imani yake, lakini tukimtazama baba yetu Adam, yeye alikuwa na imani ambayo ni moja au dini moja, ambayo kwa mujibu wa Qur'ani katika sura ya pili 213 anatuambia Mwenyezi Mungu Adam alikuwa na dini ya haki, na hiyo dini ya haki ni Uislamu. Lakini hiyo si mada yetu ya leo. Mada ya leo, namna gani Waislamu tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hii ni amri ya nani? Na mwezi huu ni mwezi wa 9 katika Kiislamu, lakini katika kalenda ya Kigiriki tuko mwezi wa 5, lakini katika kalenda ya Kiislamu tupo katika mwezi wa 9. Tunaambiwa katika mwezi huu wa 9 basi tufunge katika somo, Mwenyezi Mungu apate kutubariki na kuturehemu na ili tuwe wacha Mungu. Kwa hiyo nawaombeni fikra zenu na mawazo yenu na akili zenu zote, tuwe pamoja katika mada hii, tuone Waislamu kwa nini wanafunga mwezi wa 9 kuanzia saa asubuhi mpaka jioni, kwa nini? Alafu baada ya hapo, kama kutakuwa na mtu yeyote mwenye maswali, tumeweka meza ya maswali pale ili aweze kukaa na kuuliza maswali. Mada hii itachukua kama dakika 30 ama dakika 25. Kwa wale watakuwa na kalamu na karatasi, na waomba wajiandae ili yale maandiko ambayo nitaweza kuyasimamisha katika uwanja huu basi waweze kuyanukuu na wajue Waislamu wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani si kwa sababu wamejipangia wao, bali amri hii ipo katika vitabu vya kale, Taurat, Zabur na Injili, pamoja na mitume wote na manabii. Naomba msomaji wangu unifungulie Qur'ani sura ya pili 183. Mwenyezi Mungu anasemaje katika sura ya pili 183 mpaka 85?
Sura ya pili 183
Inasemaje?
inasema A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini,
mumelazimishwa kufunga saumu
mmelazimishwa kufunga saumu
kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu.
Tulia. Kwa mujibu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu anaeleza katika aya hiyo kuwaeleza walioamini. Hapa anaongea na wale walioamini, maanake kuna walioamini na kuna wale ambao hawajaamini.